Vipi?
Mimi niko njema kama unavyoniona.
Naona kabisa umekuja kwenye supu ya ngamia. Kwanza umeshapiga supu yako.
Kwanza bwana, supu ya ngamia tamu. Nimepiga tamu. Yaani hakuna kitu ambacho nitakuja kusimulia hadi kwa vijukuu, hadi vitukuu, kusema katika maisha yangu niwahi kunywa supu ya ngamia.
Utakuja?
Kusimulia wajukuu zangu, vitukuu, kwamba mimi nilikunywa supu ya ngamia
Hii ndio mara ya kwanza kunywa supu ya ngamia.
mara yangu ya kwanza, na nina imani haitakaitokea. Ngamia ziko Misri. Supu za ngamia ukitaka Misri. Mimi ningesafiri kwenda Misri lini?
Lini?
Kufanya nini?
Ngumu sana.
Nitakuwa na shughuli gani? Leo kuwepo kwenye klabu ya Yanga nimekunywa supu ya ngamia. Yes, wow. Huu bingwa, huu bingwa, huu bingwa historia kwangu
Huu bingwa. Historia ya kunywa supu ya ngamia.
kabisa. Kama hujanywa supu ya ngamia maishani mwako, wewe bado sio wa thamani.
Mimi sijawahi kunywa supu ya ngamia, huenda pia mtazamaji hajawahi kunywa supu ya ngamia. Hebu tusimulie kidogo ladha yake, utamu wake wa supu ya ngamia. Ina tofauti gani na supu ya nyama pamoja na mbuzi?
Hii ni tamu sana. Kwanza, yani ina steki fulani hivi. Yani ukiwa unakula yani nyama inakuwa nyingi, yani ina ladha tofauti na nyama nyingine zote.
Nyama.
Mimi nimekula nyama za wanyama tofauti tofauti. Ila kwa ngamia shikamoo. Kwa ngamia shikamoo. Shikamoo.
Hatari.
Hii sio kila mtu anaweza kunywa.
Sio kila mtu, ya wachache.
Anaweza kunywa. Labda uwe Yanga.
Labda hatari.
Uwe Yanga. Kabisa.
Kama uko upande wa pili.
Au wezi. Labda uje ugongee leo hapa. Uje ugongee leo hapa. Kama hujaja uko upande wa pili, wewe ni mateso.
Lakini uzuri mwaliko walipewa na wengine waje, na tumeona mashabiki wa Simba wako hapa.
Hey, kina Mchome amekuja na wengine wamekuja, lakini Ahmed Ally amewatoroka. Ahmed Ally ameitelekeza timu yake, kaja kunywa supu hapa.
Ametelekeza.
Ametelekeza timu yake Bunju. Yuko jengo la Yanga hapa, anagonga supu. Amesema mnitengie chumba. Tumempeleka kwenye chumba cha msemaji wetu Ali Shabani Kamwe.
Ahmed Ally.
Amekaa kule amegonga supu, ametoka hapa. Mimi nakwambia
Hii supu ukiachana na ladha yake na utamu wake uliozungumza, tunazungumzia supu ambayo unasherehekea ubingwa ambao umeutoa mbele ya mtani wako mara ya 4 mfululizo. Ni supu inachagizwa na utamu kiasi gani kwenye hili?
kwanza hii supu hii kweli imeonyesha ni namna gani tulikuwa tunahitaji ubingwa. Tumepambana kwa jasho na damu, kwa kujitoa na wachezaji wetu kutambua thamani ya wanachama na mashabiki, na hatimaye tumetoa ubingwa. Lakini ubingwa huu umekuwa ni mtamu kama supu ya ngamia, kwa sababu tumechukua
Subiri kwanza, ubingwa mtamu.
ubingwa mtamu kama supu ya ngamia.
Tari.
Ubingwa huu umekuwa mtamu kama supu ya ngamia. Kwa nini nasema ubingwa huu ni mtamu kama supu ya ngamia?
Kwa nini unasema?
Tumechukua mbele ya Simba.
Umechukua?
Mbele ya Simba. Yaani Simba analiona kombe, Yanga anaondoka nalo.
Uchebe, hii leo imekuwa ni furaha kiasi gani? Hii imekuwa ni desturi kwa Young Africans. Anapofanya mazuri lazima kunakuwa kuna supu. Mmeanza na ng'ombe, hivi sasa ni ngamia.
Yes. Kwanza ngamia ndo mnyama wa thamani kuliko mnyama yeyote. Sawa? Umeelewa? Kwa hiyo leo tumeshusha ngamia kwa sababu kombe hili tumelibeba mbele ya Simba.
Kombe hili kwa imekuwa ni siku special sana.
Tumelibeba mbele ya Simba
Ndio maana
sana. Ndio maana mimi nimekwambia hivi, ubingwa huu umekuwa mtamu kama supu ya ngamia.
ubingwa wenyewe unajieleza.
Unajieleza. Unajieleza tena bila makando kando, bila makando kando. Kwa kweli mimi binafsi kama Uchebe Yanga, kwanza najivunia kuwepo klabu ya Yanga, kuwa mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia kutoa ubingwa mara 4 mfululizo, na ndani yake kuna barua za kasi. Unajua, ndio maana tukasema kwa haya yote tuliyoyafanya mpaka kufika hapa, viongozi wamesema tunashusha ngamia, pressure ishuke.
Na ngamia ameshushwa.
Ngamia ameshushwa jangwani, jangwani, ngamia ameshushwa
Uchebe umemfunga Simba mara 5 mfululizo. Hii inadhihirisha wewe ni bora sana. Na wanasema kwamba dabi hivi sasa imekosa mvuto.
Turudi pale pale. Kwenye dabi kukosa mvuto si kweli.
Dabi bado haijakosa mvuto.
Haijakosa mvuto. Dabi inaendelea kuwepo dabi. Ndio maana hata ningemfunga mara 100 bado si ubavuni wangu. Yule ni pumzi yangu. Kwa ataendelea kuwepo na mimi. Kwa sababu labda kusema itakosa mvuto pindi Simba kitoka akasema siwezi kushiriki ligi moja na Yanga.
Hadi Simba mwenyewe adhihirishe.
Adhihirishe siwezi kushiriki ligi moja na Yanga, naomba nikae pembeni muendelee na mashindano yenu. Hapo ndio tutasema dabi atakayekuja tuangalie ni nani atakuwa na ladha. Lakini otherwise sisi still tunakuwa tunahesabu dabi bora kama inavyozungumzwa kwa ubora barani Afrika ni Simba na Yanga. Kwa hiyo sisi tunamnyuta kama tunavyotaka
Mara 5 mfululizo umedhihirisha wewe ni bora sana.
sana sana. Mimi ni bora mara 100 kwa Simba. Mimi ni bora mara 100 kwa Simba. Hata lale amke asema nataka mechi, tunampiga.
Wanasema wao wana MVP wa ligi kuu, wana top scorer. Vipi Pacome Zouzoua Uchebe? Imekuwa ni habari kubwa sana mjini, anaimbwa sana.
Pacome MVP. Pacome MVP.
Pacome MVP, performance yake imekuwa ni
MVP. Top, hakuna mtu mwingine wa kwanza tuanze kuchambua. Kila mtu anaona. Kila mtu anasikia. Mmesikia? Kila mtu ananusa. Wewe unashindwa kumuona Pacome. Unataka kuonyeshwa kiwango gani?
kwa Pacome anastahili, ila si Jean Charles Ahoua kama wanavyosema wao wana Simba.
Jean Charles Ahoua ni yai la kisasa.
Jean Charles Ahoua Uchebe, ukiwa unamaanisha nini hapa?
Ni yai la kisasa. Kwa sababu gani? Yai la kisasa hata bila jogoo anapatikana. Jean Charles Ahoua ni yai la kisasa. Bila jogoo yai linapatikana.
Kwa hiyo umewacha watu njia panda kwa namna ambavyo unaongea Uchebe.
Ndio mtu pekee au mchezaji pekee mwenye penalti nyingi kwenye ligi kuu kuliko mchezaji yeyote. Kwa hiyo magoli yake yanapatikana bila kutumia nguvu.
Kimya wa Simba ulikuwa umetawala sana, na inasemekana kuna mambo yanaendelea chini chini, wanamtaka Mangungu ajiuzuru. Hizi taarifa umezipata Uchebe?
Mimi niliwaambia baada ya kukutana sisi na wao kumaliza mchezo, Yanga kawa bingwa. Vita ya pili ni Simba na viongozi wao.
Kwa hiyo ulijua hili litatokea mapema kabisa.
Mapema mapema. Mimi nachoweza kuwashauri leo wasihangaike na Mangungu. Mangungu wamwache. Simba kitaka endelee kukosa ubingwa, wamtoe Mangungu.
Kwa hiyo Mangungu hana shida pale Simba.
Hana shida. Mangungu amenyoka. Sio alileta timu.
Kwa hiyo Mangungu ndio alileta timu uwanjani.
Amenyoka. Umeelewa? Mangungu ameshasema Simba ni timu ya mpira. Kumkwepa Yanga tuwezi, twende tukacheze. Ila baadhi ya mashabiki mambumbumbu na viongozi mambumbumbu wakawa na goma. Umeelewa? Mangungu akasema wacha linalokuwa liwe, mimi napeleka timu.
Bado hata msemaji wao kuendelea kukaa kimya mpaka ile leo hajaibuka na kuzungumza chochote kile Uchebe.
Kwa Makonde yule niliwaambia, Makonde sio mtu wa mpira. Umeelewa? Makonde sio mtu wa mpira. Sasa leo hii wadau wote wajue yeye ni msemaji, ni mtu wa kutoa taarifa za klabu. Amewaficha hadi mashabiki na wanachama walionunua tiketi kutokwenda uwanjani. Yaani amewakosea adabu. Haya leo hii wale mashabiki wakirudi wakisema bora kuna hela zetu mmetuibia na bado mmekaa kimya. Wewe msemaji tunaomba utoke. Atabisha. Ana haki ya kuendelea kunung'ania.
Uchebe.
Msemaji ni Ally Kamwe. Hao wengine ni tapatapa. Umeelewa? Hao wengine ni nini? Tapatapa kama bata. Msemaji ni Ally Kamwe. Ally Kamwe alitoka. Oya, kuna 1 2 3 mnakosea wanachama wangu. Mnakosea mashabiki wetu. Alisimama.
Uchebe, hivi sasa mna vikombe 4 tayari. Haya ni mafanikio gani kwa Young Africans?
Ni mafanikio bora na ni mafanikio ambayo yanatuonyesha Yanga ya kwenda kimataifa, ya kwenda kucheza kombe la vilabu la dunia. Hiyo ndio Yanga. Ndio inakuonyesha. Wanasema dalili ya mvua ni mawingu, dalili ya moto ni moshi. Sio lazima ufoke.
Leo hii unavyoona Yanga tunaonyesha njia ya kwenda kucheza kombe la vilabu vya dunia.